Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninataka kuchukua hii nafasi kukuletea neno la Bwana, neno ambalo litakuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Na leo ninataka kuongea juu ya kumshukuru Mungu. Huu mwaka wa 2025 umeisha na tuko na sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Na leo ninataka tusome in the book of Psalms chapter 103 and verses 2. Na maneno ambayo nitaongea hapa ni maneno ambayo yaliongewa na Daudi akimshukuru Mungu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa kumshukuru Mungu na kuona yale ambayo ametendewa na Mungu. Hata kuna mahali alisema in the book of Psalms chapter 116 and verses 12, akaona akaangalia yale ambayo Mungu alikuwa amemtendea, na alipoona vile yako mengi, akasema ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Akaona ya kwamba amefanyiwa ukarimu mwingi, ametendewa ukarimu mwingi. Akauliza ya kwamba nitamrudishia Mungu nini kwa sababu ya huo ukarimu wote ambao amenitendea. Lakini mtu ambaye hana moyo wa kushukuru anaweza ona tu ni kawaida yale ambayo amefanyiwa. Na ndio mtu mmoja akasema ya kwamba count your blessings one by one. Hata ndio mimi huwa ninasema ya kwamba ni vizuri kunakili yale ambayo Mungu huwa anakufanyia. Mungu akikukarimu, akikufanyia jambo, unaandika ili uone ya kwamba umetendewa. Waisraeli walikuwa wanatendewa mambo mengi na Mungu, na finally walikuwa wanamlipa na complaining. Walikuwa wanamlipa kwa kunung'unika. Kwa hivyo Daudi akasema in the book of Psalms 103 and verses 2, E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisisahau fadhili zake zote. Ya Gĩkũyũ yugaga, ngoro yakwa gatha Jehova, kana cokeria Jehova ngatho, na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe ũrĩa anagwĩkĩra. Usisisahau fadhili zake zote. Tunawezaje kumshukuru Mungu bila kusahau fadhili zake zote ambazo ametutendea? Labda tuandike fadhili zake na fadhili ambazo Mungu ametutendea au ametufanyia mwaka wa 2025 ni nyingi kabisa. Matendo ambayo ametuonyesha ya ukarimu ni mengi kabisa, hata hayawezi simuliwa, hayawezi hesabika yale ambayo Mungu ametufanyia. Na kwa hivyo Daudi akaona ni mengi, na mjue ya kwamba hiyo ukarimu ilikuwa imechanganyika na changamoto ambazo alikuwa anazipitia, na licha ya changamoto hakukosa sababu ya kumshukuru Mungu, hakukosa sababu ya kumwambia Bwana ni asante.
Akasema ya kwamba ee nafsi yangu, ee moyo wangu, muhimidi Bwana, mushukuru Bwana, wala usisahau fadhili zake zote ambazo amekufanyia. Akaendelea kusema mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote. Wewe unajua ya kwamba haujakuwa mwema sana kwa Mungu. Mwaka wa 2025 umemkosea, umemfanyia dhambi mara nyingi. Kuna wakati umetoka kwenye njia zake, lakini amekusamehe maovu yako yote. Nĩakuoheire mahĩtia maku mothe na mehia maku mothe. Biblia inasema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kumbuka ya kwamba mwaka wa 2025 umegonjeka, lakini Mungu amekuponya magonjwa yako yote. Wakati mwingine unashikwa na homa, Mungu anakuponya. Wakati mwingine ni high blood pressure, Mungu anakuponya. Unaambiwa uko na sukari, Mungu anakuponya. Unaambiwa uko na H. pylori, Mungu anakuponya. Unaambiwa uko na malaria na typhoid, Mungu anakuponya. Biblia inasema ya kwamba akuponya magonjwa yako yote, na hakuna mtu ambaye hawezi sema ya kwamba mwaka huu wa 2025 hajagonjeka, lakini kwa sababu ya rehema za Bwana ametuponya magonjwa yetu yote ambayo pengine ilikuwa imepangwa na sheitani ya kwamba atuue kupitia hayo magonjwa, lakini ametuponya magonjwa yetu yote, na kwa hivyo tuko na sababu nyingi za kumwambia Bwana ni asante. Biblia inaendelea kusema aukomboa uhai wako na kaburi. Hata wengine walikuwa wameshibiwa kaburi ili wanyang'anywe uhai wao, wameshika yani, Bible ya Gĩkũyũ ĩrauga atĩ nĩwe ũhonokagia mĩoyo itũ ndĩkaingĩre irima, ndĩkaingĩre irima rĩa kaburi. Auokoa uhai wako na kaburi. Kumbuka ya kwamba pengine kaburi ilikuwa imepangwa, pengine kifo chako kilikuwa kimepangwa, lakini Mungu ameuokoa uhai wako na kaburi. Nĩ ahonoketie muoyo waku ndũkaingĩre irima-inĩ rĩa kaburi. Kumbuka kuna wengine ambao uhai wao haukuokolewa na kaburi. Ririkana kũrĩ andũ angĩ mĩoyo yao ndĩnahonokio kũrĩ kaburi, nĩkomete kaburi-inĩ, nĩ marakomire tũburi-inĩ, lakini wewe ameokoa uhai wako na kaburi. Bible inasema ya kwamba aukomboa uhai wako na kaburi, aukomboa uhai wako na kaburi. Wewe uliye hai, ni uhai wako umekombolewa na kaburi, sio vile umekula vizuri, ni uhai wako umekombolewa na kaburi. Kuna wengine ambao huwa wanakula vizuri kukuliko, lakini uhai wao haujakombolewa na kaburi. Sio vile unajua kujilinda. Kuna wengine huwa wanajua kujilinda kukuliko, na uhai wao haujakombolewa na kaburi. Mĩoyo yao ndĩnahonokio kuma tũburi-inĩ, kuma irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Nĩ maraingĩrire irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Ona pengine wewe una drive, sio kwa vile uko careful barabarani. Kuna watu ambao ni madereva expert kukuliko na hawakuokolewa, hawakukombolewa.
Kutokana na kaburi. Uhai wao haukukombolewa kutokana na kaburi, lakini wewe uhai wako umekombolewa na kaburi. Tuhĩtũkanaga na ikuũ ũguo, tuhĩtũkanaga na ikuũ ũguo, na ũkoretwo ũkĩhĩtũkana na gĩkuũ ũguo, no Ngai akagiria muoyo waku ũrĩre irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, agagwĩkĩra thũmbĩ ya ũtugi na tha. Bible ĩrauga matha maigũ. Matha maigũ nĩ kuga nĩ tha njerũ. Agakũhumba thũmbĩ ya ũtugi na matha maigũ, yaani anakufikishia huruma mpya, rehema mpya, zile ambazo kitabu cha Lamentation kinasema ya kwamba ni mpya kila asubuhi. Amekufikishia kila asubuhi, amekuwa akikufikishia rehema mpya, akoretwo agĩgũkinyĩria tha njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ, alafu anakuvika na taji ya fadhili, agakũigĩrĩra thũmbĩ ya ũtugi, ũgakorwo ũgĩtugwo nĩ Ngai. Wĩ mũtuge mũno, wĩ mũtuge mũno, wambĩrĩirie na gũtugwo na muoyo, wambĩrĩirie na gũtugwo na mĩhũmũ ya muoyo. Mimi nakumbuka ya kwamba 2020 na 2019 wakati kulikuwa na COVID, hiyo oxygen ilikuwa inanunuliwa pesa nyingi sana. Ukisikia mtu anawekwa oxygen ambayo hatununui, akitoka hapo tutalipa mamilioni ya pesa, na pengine hata hatapona, atakufa, na tutalipa mamilioni ya pesa tulipe hiyo oxygen. Na sasa hiyo oxygen umekuwa ukipumua bure, ukipewa bure na Mungu. Kwa hivyo tuko na sababu zote za kumwambia Bwana ni asante. Ametuvika taji la fadhili, ametuvika taji la fadhili na rehema. Biblia inasema mstari wa 5, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Aushibisha mema uzee wako. Hakuna kitu kizuri kama kwenye uzee wa mtu, mtu ashibishwe na mema. Gũtirĩ kĩndũ kĩega to ũkũrũ-inĩ wa mũndũ, mũndũ atugwo na maũndũ mega. Ngai angĩtuga mũndũ na maũndũ mega ũkũrũ-inĩ wake, twaigua atĩ wĩthĩ wa mũndũ werũhagio ta wa nderi. Mũndũ ambagia gũcoka mwanake. Na hivyo ndivyo ninaomba ya kwamba uzee wako ushibishwe mema. Ngai angĩrogũtuga ũkũrũ-inĩ waku, Ngai angĩrokuonia ũtugi wake, akushibishe na mema kwenye uzee wako, na ili urudi kijana katika jina la Yesu. Hakuna kitu kibaya kama hii mashida mengi ambayo watu wanapitia wakizeeka. Hayo ndio huwa yanawafanya wazeeke haraka, huwa yanawafanya wazeeke haraka na waende kaburini kwa haraka. Andũ angĩ akũrũ mathiaga tũburi-inĩ na ihenya nĩ tondũ wa mathĩna. No korwo no mone maũndũ mega ũkũrũ-inĩ wao, matugwo nĩ Ngai ũkũrũ-inĩ wao, washibishwe na mema, angĩona no macoke andũ ethĩ. Lakini mtu akisukumwa na mashida, unaweza kuta mtu ambaye ako na 60 years lakini ni kama mtu ako na 90. Lakini ule ambaye uzee wake umeshibishwa na mambo mema, unaweza kuta ya kwamba ako na 90 years na ukimwangalia ni kama mtu wa 50, ni kama mtu wa 50 years. Si Mungu ashibishe uzee wako na mema.
Naomba Mungu ashibishe uzee wako na mambo mema. Ũrĩa ũrakũra, Ngai angĩrotũma ũthiĩ na mbere kuona maũndũ mega o ũrĩa ũrakũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa ũrakũra wone maũndũ mega in Jesus mighty name. Ũrĩa ũrakũra wone maũndũ mega. Ngai angĩrogũtigithũkania na ndwari na mĩrimũ ũkũrũ-inĩ waku, iria ingĩgũtunya muoyo waku na ihenya, iria ingĩtũma ũkue na ihenya, iria ingĩtũma ũkũre na ihenya. Ngai angĩrokũhe afya njega ũkũrũ-inĩ waku, aushibishe uzee wako na mema katika jina la Yesu. Aciari aku Ngai angĩromatigithũkania na mĩrimũ na ndwari na mathĩna maingĩ ma kũmatunya mĩoyo yao na ihenya, washibishwe na mema katika jina la Yesu. Mangĩrohũnio na maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkũrũ wao ũhũnio na maũndũ mega, nĩgetha wĩthĩ wao werũhe ta wa nderi, manakahe ta nderi. Unajua tai akizeeka kuna mahali anafikaga akiona amezeeka. Maana tai akifikisha miaka 40 huwa anazeeka, lakini hakubali kukufa, hakubali kukufa akiwa na miaka 40. Huwa anaenda kwa msitu, anatafuta jiwe. Kwanza anatoa ile mabawa baba yamezeeka, njoya icio ikũrĩte ĩgacimunyũra ciothe na mũkanye, ĩgacoka ndwara icio igacihũrithia ihiga-inĩ icio ngũrũ ciothe ikamunyũka, ĩgacoka ũcio mũkanye mũkũrũ ĩkaũhũrithia ihiga-inĩ ũkamunyũka, ũkamunyũka wothe, ĩgacoka ĩgaikara hau thikũ citanyihĩire 40. Rĩu gũcoka ĩgacoka ĩ njerũ, ĩ mwanake, na gũtuĩkaga atĩ nĩ ĩikaraga mĩaka ĩngĩ 40 yeka ũguo. Ũguo nderi no ĩikare mĩaka 40, no yeyerũhia nĩ ĩgũikara mĩaka 80. Na kwa hivyo tuombe Mungu ashibishe uzee wetu na mema, ili turudi vijana katika jina la Yesu. Hatutazeeka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba uone mema kwenye uzee wako, usisumbuliwe na watoto wako kwenye uzee wako. Watoto wako wawe baraka ambao umewalea, ambao umewasomesha, uone wakienda vizuri, ili uzee wako, ujana wako urejee kama tai katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship. Tuko na sababu zote za kushukuru na kumwambia Bwana ni asante kwa yote ambayo ametufanyia. Bwana awabariki, Bwana awatendee mema, muwe na sikukuu njema katika jina la Yesu.